Yeah, long time ago, in our traditions, there were people, even today, there are people who knows how to read the language of the heavens. So the heavens were made before the earth. So which heavens are these which the Bible is talking about? This is not the place where angels live. It's not a home of angels like the earth is a home of human beings. It is talking about the home of stars, because every star has got a certain duty affecting the earth. So there was a way, kuna vile ambavyo nyota zikikaa, kulikuwa na watu wanaelezea wenye hekima ya kujua lugha ya anga, ya kujua lugha ya mbingu vile inavyoongea. Wanasema kwamba kuna kiangazi kinakuja, ama wanasema mvua itakuwa nyingi, au wanasema kwamba mvua imekaribia. Wengine wanasema kwamba kuna ugonjwa utakaotokea. Wanakuwa wana uwezo wa kuelezea matukio fulani kwa kusoma anga vile inavyonena, kwa sababu hakuna chochote kinachofanyika duniani bila anga kutoa taarifa. The heavens has to announce, to prepare the earth on anything, on any happenings that is about to take place on earth. There must be a certain information that the heavens releases. So the people, our great grandparents, there were some of them who had the knowledge of knowing how to speak, to study the happenings of the heavens. Then they'll be able to gather the information of what is going to happen next on the face of this earth. The International Astronomical Association talks about 88 constellations, yani patterns za nyota. Wao wanaongelea 88 Astronomical Association, lakini ziko zaidi. There are so many. So these are the heavens that God created first, because there are certain kinds of, kuna vile ambavyo nyota ikikaa, there is a way that when a certain pattern stays, it has to make the earth to shake. An earthquake has to appear. There is a way that when these stars arrange themselves, they affect the earth. Hata mavuno, the harvest of the earth inakuwa affected na vitu hivi. Ndio maana katika kitabu cha Ayubu mlango wake ni wa 38 kuanzia mstari wa 30 ukiteremka chini utasikia akiongelea mambo hayo. Ayubu anaongelea mambo hayo. Sasa wakati Mungu alipomtokezea, maswali alizoanza kumuuliza Ayubu, mojawapo ni habari ya vile alivyoziweka nyota kwenye order. Amongst the questions that God asked Job when he appeared to him is about how he set the system of the stars, the system of the heavens. So he was asking Ayub, are you able to to put Orion in chains? Orion is one of the patterns. Are you able to loose the chains of Pleiades? Pleiades. Pleiades is also another pattern of the stars. So I am continuing to teach you. I'm trying to give you the knowledge and the deeper interpretation of the Bible. The Bible has a lot of things. There is nothing that I'm telling you lacks in the Bible. Aya za Biblia imebeba kila kitu. Ndio maana naambianga watu kuna aya za Biblia ukisoma, there are verses of the Bible that when you just read, there is no demon, no demon, no witch who will stand those verses. There is no a witch. There is no a sorcerer. There is no anything concerning evil that can stand where those verses are being read. Aya za Biblia. There are verses of the Bible that when you read, when you read, when you read, everything around you, the energies that will come around you, the powers that will come around you, that will encompass you, are unexplainable. There is no anything that can harm or hurt you because of those verses, just reading them. But many people does not know because the devil has taken a certain kind of a style of his system is to make sure that man cannot read the Bible because he knows the secret of the Bible. When you read the Bible well, you will lift up your eyes and look at the sky and study the sky. You ask the sky the question and it will answer you. You ask the ocean, the waters, the question, because the waters were there before anything. So the water is carrying many secrets of humanity, of anything that you see on the face of this earth. Somebody can ask me, why were animals created so many? Even some of them, they are not food for man. How does it affect a man? Then I will answer that one is a very simple question. A human being is created of many DNA. There is no anything that is on the face of this earth. Its DNA is found inside a man. Ndio maana kuna kitu ambacho lazima kiingie ndani ya mtu ndio mtu akuwe na afya njema, maana hiyo kitu imebeba DNA ya madini fulani ambayo mtu anahitaji ndani ya maisha yake. I bless the Lord because of teaching me a lot of things. Hii ni mambo ambayo you cannot hear it from your bishop. You cannot hear it from the men of the collar. Because even them when they go to theological schools, wengi wao hawafundishi mambo haya. Haya yanafundishwa na Roho Mtakatifu peke yake. Roho wa Mungu pekee ndio anaweza kufundisha haya. Na ni lazima kwanza, Wamasai wanasema lazima aweke sabut, lazima kwanza akuappoint, ajue kwamba kichwa chako kimetosha kubeba siri hizi, kichwa chako kimetosha kubeba ufahamu huu. Sasa ndio aweze kuanza kukufunulia. We are still in the first verse. In the beginning, God created the heavens and the earth. So now I'm just trying to explain about the heavens. So sitaki kukuchokesha, ndio maana naweka video fupi fupi, lakini nitakuja kutoa refu refu za kufundisha kama ni chapter 1 yote nafundisha yote naishikanisha ya verse 1 ya Genesis. Sasa utanifuata kwenye YouTube, utanifuata kwenye TikTok, utanifuata kwenye lives zangu wakati nitakapozianza kuziweka, na Mungu atakubariki na utapata ufahamu, utapata kufunuliwa, utapata kuamshwa, utapata nuru na mwamsho fulani ambayo itakupea kujua hatua zako za maisha, itakupea kujua njia zako na habari zinazokuhusu wewe, dunia, binadamu, Mungu na vitu vingi tu. Tutaanza tena verse 2, sababu verse 2 ina hasa hapo ndipo inaanza kuongelea sasa mambo. Hapo ndipo mambo sasa inaanza. Musa alipoandika tu in the beginning, alikuwa anaongea time. God was there before time and God introduced time. That is called the beginning. Akaanzisha kitu kinaitwa wakati, muda. Alafu akatengeneza kitu kinaitwa space. Alafu akatengeneza kitu kinaitwa matter. The space ni hapo mahali anga, sasa mahali ambapo nyota zimewekwa, mbingu, mahali ambapo vitu vimeshikanishwa. Unajua mbingu haiongelei mambo za malaika bwana. Ai, my people, nieleweni bwana, lazima mfunguke. Wakati inapoongelea mbingu, haiko inaongelea ati makao ya malaika, makao ya hekima, makao ya vitu vilivyobeba ufahamu na maarifa zinazofanya dunia hii kuendelea. Kuendelea. Wanasema kwamba dunia imeumbwa, haijashikiliwa na chochote chini yake. Dunia imeshikiliwa na mbingu. Kuna nyota ambazo zimeishikilia dunia, ziko na forces ambazo zinaishikilia dunia, na hizo nyota zikiondolewa, dunia inaanguka. Ndio maana Biblia inasema hapo mwishoni nyota zitaondolewa zote. Shatamede. God bless you.